Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media.
Unapozungumzia swala zima la mapenzi, basi unazungumza swala zima zito sana ambalo lina nyanja tofauti tofauti. Mapenzi yanaweza yakakufanya ukawa mtu mwenye furaha siku zote, mtu ambaye unakuwa na busara muda mwingi, na mtu ambaye utakuwa unaona kama hii dunia ni ya kwako. Lakini mapenzi haya haya yanaweza kukufanya ukakosa amani, yanaweza kukufanya ukaona hii dunia, kwa nini mimi? Kwa nini nimezaliwa hapa? Na kwa nini naishi? Mapenzi yanaweza kukufanya ukaona kila mtu ambaye unamtizama ni kama mtu fulani fulani ambaye humuelewi. Hapo tunazungumzia suala zima la mapenzi. Kuna mahusiano ambayo watu wengi wanaoyafurahia na mahusiano ambayo yamekuwa mchongoma. Binadamu anapitia nyanja hizo tofauti tofauti. Ukiona wewe unafurahia penzi, basi jua mwenzio analia na mapenzi. Vijana wengi wamekuwa wakijikita na wanawake wa aina tofauti tofauti. Vijana wengi asilimia kubwa wamekuwa wakitoka na wanawake wenye umri mkubwa kwa ajili ya kutuliza moyo wao. Kijana mmoja huko nchini Kongo mwenye miaka 25 anayejulikana kwa jina la Muima ameamua kuweka hadharani mapenzi yake na mpenzi wake ambaye ana miaka 85. Washtua watu wengi sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya kuchapisha ujumbe huu na kuonesha dunia kwamba yeye ni miongoni mwa wale watu ambao wanapenda wanawake wenye umri mkubwa, wakitofautiana miaka 60, kijana akiwa na miaka 25 na bibi akiwa na miaka 85, lakini wanaitana wapenzi. Kijana huyu mwenye miaka 25 ni sawa na mjukuu wake wa mwisho, kwani bibi huyu ana miaka 85, ana mjukuu wa mwisho mwenye miaka 25. Lakini kwa kijana huyu alijulikana kwa jina la Muima, amejikuta amekufa, ameoza na bibi huyu ambaye anaitwa Teresa kutoka nchini Kongo. Hii imekuja baada ya kuonekana vijana asilimia kubwa wakiwa na mahusiano na wanawake wenye umri mkubwa. Vile vile kwa upande wa wanawake nao pia wamekuwa wakiwa na mahusiano na wanaume wenye umri mkubwa ambao ni sawa na baba zao. Haya yote tunakuja katika nyanja za mapenzi. Mapenzi hayana umri, mapenzi hayasimuliki, na mapenzi yanasimulika kwa yule mtu ambaye ataamua kukuonesha hisia zake. Unaambiwa kijana huyu anayejulikana kwa jina la Muima ameamua kuweka mapenzi yake hadharani baada tu ya kuona watu wengi wakionyesha vidole. Kwa nini ameamua kumpenda bibi huyu wa miaka 85? Ingali kuna wanawake wazuri, kuna wanawake warembo, lakini yeye penzi lake limemwangukia bibi wa miaka 85. Unapokuja katika suala zima la mapenzi ni upofu. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana wenye miaka michache kuwapenda wanawake wenye miaka mingi kutokana tu na hali zao za kiuchumi. Kijana huyu amejikuta akimpenda mama wa miaka 85 kutokana na kwamba mama huyu anamiliki nyumba za kupangisha mjini nchini Kongo, kwani yeye ni miongoni mwa wale watu ambao wamepangisha katika nyumba zake. Anakwambia Muima ni kwamba mimi ni kijana ambaye nilibahatika kupanga katika mojawapo ya nyumba ya bibi huyu Teresa ambaye anajulikana kwa jina la Teresa, na pia na miaka 85. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepanga katika nyumba yake. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba nilijikuta nikimpenda ghafla baada tu ya kuonesha mapenzi ya dhati kwa bibi huyu. Bibi huyu amekuwa akinisaidia vitu vingi sana ambavyo mimi binafsi vilikuwa vikinihitaji niweze kusolve maisha yangu na siku zangu ziweze kwenda mbele. Mimi nimekuwa nikisoma chuo nchini hapa, lakini kitu kikubwa ni kwamba nikiwa nimeishiwa pesa ya usafiri kwa ajili ya kwenda chuoni, basi bibi huyu amekuwa akinisaidia. Hivyo hivyo nikiwa nimeishiwa chakula, basi bibi huyu amekuwa akinipikia na kunipa chakula ambacho siku hadi siku nimekuwa nikijikuta na enjoy sana baada ya kuwa na bibi huyu. Kwa nini nisiwe na mahusiano naye? Amekuwa akinisaidia vitu vingi sana. Amekuwa akinisaidia kama mpenzi wangu, na mara nyingi tumekuwa tukiitana mme na mke. Amekuwa akinitania mara nyingi sana kuniita mme wangu, kwani amekuwa akiishi bila mme kwa muda mrefu sana, kama alivyoniambia kwamba ameishi bila mme kwa takriban miaka 20 baada tu ya mme wake aliyekuwa naye kufariki dunia. Jikuta nikiwa na furaha baada ya kuonesha mapenzi yangu hadharani kwa vijana wengi ambao wananiona kama mimi kama sina akili vile. Nimekuwa nikiwa na mahusiano na bibi wa miaka 85 kwa sababu nimekuwa na faida.
Nyingi sana kwake. Wazazi wangu pia wamekuwa wakinilaumu kwa nini nimekuwa na mahusiano na bibi wa namna hii, kwa sababu huyo ni sawa na bibi yangu ambaye alimzaa mamangu au babangu. Wazazi wangu pia wamediriki kuja mjini kutoka kijijini kwa ajili ya kunionya au kunipa onyo kali kuhusiana na bibi huyu ambaye na miaka 85, tukitofautiana umri wa miaka 60. Hivyo hivyo watu wengi wa karibu wamekuwa wakinipa onyo kwa nini nisiachane naye tu huyu bibi mwenye umri wa miaka 85. Nimekuwa nikiwaambia kwamba mapenzi hayasimuliki, mapenzi hayana umri. Wameshindwa kunielewa. Mimi nimekufa nimeoza kwa Bi Teresa. Sielewi kama kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kumzidi. Nipo tayari kumpatia mimba, kwani nina uwezo wa kumzalisha na Bibi Teresa na uwezo wa kuweza kuzaa. Nitafurahi sana kama ataweza kuzaa mtoto yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya watu wanasema vibaya, wananisema vibaya sana kwamba mimi nimemfuata Bi Teresa kwa ajili ya kujipatia fedha. La hasha, naweza nikakanusha maneno haya kwamba mimi sijawa maskini kiasi hicho, lakini ndugu zangu, wazazi wangu pamoja na watu wangu wa karibu wamekuwa wakinipa onyo kwamba mimi siwezi kumuoa mwanamke yoyote nitakayekuwa nikimtongoza atakuwa anajua kwamba mimi nimetembea na bibi mwenye umri wa miaka 85, kwani atakuwa amenipa vitu vingi sana vya kishirikina. Napenda niwaambie kwamba mapenzi ninayopata kwa bibi huyu mwenye umri wa miaka 85 ni mapenzi ambayo sikutarajia kuyapata kutoka kwa mtu yoyote yule, kwani nimekuwa ni mahusiano na wanawake wazuri, mahusiano na wanawake ambao wana umri sawa na mimi na pia nikiwazidi umri, lakini sijawahi kupata mapenzi kama niliyopata kutoka kwa Bi Teresa. Hapo ndipo unapokuja swala zima la mapenzi ni upofu. Mapenzi hayaambiliki, huwezi kumshauri mtu kuhusiana na mapenzi. Hapa ndipo utakapofahamu kwamba hakuna kitu kinachozeeka kama mapenzi. Penda ili nafsi yako iweze kusuzika. Mwima anasema nitampa mimba mpenzi wangu, nitampa mimba mke wangu mtarajiwa, kwani nipo tayari kufunga naye ndoa hivi karibuni, na tayari nishapangiwa ng'ombe 12 na watoto wake. Watoto wake wamenipangia ng'ombe 12 kwa ajili ya mahari ili niweze kufunga naye ndoa halali kabisa, na pia na imani kwamba Bi Teresa atanipa mtoto, na hivi karibuni naona kama kuna dalili za kuwa na mimba. Bwana, hii imekuwa kama mshangao kwa vijana wengi ambao wanapenda sana wanawake wenye umri mkubwa. Limekuwa likiongezeka wimbi siku hadi siku kutokana tu na maisha magumu kwa watu wengi ambao wanatafsiri kwa namna hii kwamba vijana wengi wa mjini wamekuwa wakijikuta wakianzisha mahusiano na wamama wenye umri mkubwa kwa ajili tu ya kusawazisha maisha yao. Hivyo hivyo kwa wanawake warembo wengi, watoto wengi wa kike wamekuwa wakijihusisha na mapenzi na wanaume wenye umri mkubwa ambao ni sawa na baba zao au babu zao.